Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Nakuletea vitu moto moto, vitu hot cake, vitu kali. Si mimi nilikuambia huyu GACHAGWA si kichwa yake ni mbaya. Huyu GACHAGWA si kuambia ni mjinga. Ni clever sana. Leo sasa alikuwa Migori. Umesikia bila ameongea leo Migori. Juzi alikuwa Kisii. Ulisikia bila anaongea Kisii. Siku ile ingine alikuwa kwao Meru. Ulisikia bila aliongea Meru. Wakati hako area kama Kisii, kama Western, kama Central, kama Coast. Anaongea upuzi sana. Anaongea takataka sana. Anawaambia watu wa huko yeye ni mtu wa Mau Mau. Kwani hiyo mtu yake wa Mau Mau hakuongea Nyanza? Migori, hakuja tuambie watu wa Luo Land yeye ni mtu wa Mau Mau. Awachie wa Raila. Kwa nini hajaongea hivyo kama yeye ni mtu wa Mau Mau? Hii Mau Mau yake anatangazia watu wengine na kuuzia watu wengine uoga. Na mimi nauliza, hakuna ma MP naweza jibu huyu mtu. Akina Babu Owino wameenda wapi? Hawezi mjibu. TJ Kajwang' wako wapi? Hawezi mjibu. Hakuna watu naweza jibu jamaa. Kila siku anaimbia watu yeye ni Mau Mau. Kila siku anaimbia watu bila yeye ndiye anajua kupanga. Mtu sura yake inakaa kama roho yake. Hako na sura nyeusi, sura ya nguruwe, sura ya ngiri ni kama roho yake. Msikize.
Rais wa Jamhuri ya Kenya, Waziri Mkuu Mheshimiwa Nyamita na viongozi wote waliofika, waangwana, wananchi wa hapa Uriri, Jothurwa utie, Mulembe Bosi. God is good and all the time. Hey, hapa ni Uriri, Migori, mukajitokeza namna hii, natolea nyinyi kofia watu ya Migori. Tunashukuru sana, tumekuja hapa na rais wetu William Ruto katika ziara ya maendeleo hapa Migori County. Your Excellency, Migori is part of Kenya. Na hawa watu ya Migori wanalipa kodi. Ni haki yao kikatiba kupata maendeleo. Na pia ilikuwa haki yao kidemokrasia kupiga vile kura vile walitaka. Lakini kura ilihesabiwa, ile ilikuwa mingi ikakuwa ni ya huyu rais wetu, na maisha ikaendelea. Na kwa hivyo ndio tumefika hapa kusema tunashukuru sana. When the history of Luo Nyanza will be written, the Honorable Nyamita and the Honorable Abuor, you will have a chapter. Your Excellency, our President, you are a great nationalist. You have shown by word and deed that you are clear to bring the people of Kenya together. Your presence here today in Migori is a testimony. We want Kenya to be one. Na kwa hivyo tunashukuru hawa wabunge ya kwamba wameamua waweke maslahi ya wananchi mbele, wawatafutie maendeleo. Na walipofika pale Ikulu walikuja kulete mashida zile ziko hapa kwa huyu rais wetu, na ndio rais amefika hapa kutatua maneno ya maendeleo. Tumepita hapa kwa shule, watoto wamemuomba basi, amepeana. Kama hangefika hapa ingepatikana. Amepeana pesa ya kujenga hiyo shule na mambo mengi ambayo itaendelea. Sisi tunakuja kuomba nyinyi kwa heshima. The people of Luo Nyanza, the time has come for you to make a conscious decision to be part of Kenya and engage in the politics of prosperity and development because you deserve development. Na rais, sisi tunakuanga na huzuni sana.
Hawa jamii ya Wajaluo akili yao iko sawa kabisa, wamekula vitabu sawa sawa, Kiingereza iko sawa, na ndio sisi tukienda pale university kusoma, maprofesa na watu ya PhD wale walisomesha sisi, wale tulitambua walitoka katika jamii ya Wajaluo. Sisi wenyewe tukienda pale Nairobi Hospital tukitafuta madaktari wale wako wamekula vitabu sawa sawa, tunatafuta maprofesa kutoka jamii ya Wajaluo. It is therefore very sad and ironical that very intelligent people, a community with great ideas, have been denied an opportunity to be involved in the management of the affairs of this great republic. And it is time for you now to make a decision. You must make a decision as a community. And I want to salute Honorable Nyamita, Honorable Abul. Can you lead your people into positive thinking and politics of development so that these people can make a contribution to the Republic of Kenya? Na rais wetu tunakuomba, wewe ni muungwana. Sisi watu kutoka Mount Kenya ulitusaidia. You helped us to liberate the people of Mount Kenya from the slavery and the enslavement by one family. You again have a duty, Your Excellency, to liberate this Luo community and bring it into mainstream politics of development and prosperity. And Your Excellency, part of your legacy, when your time to call it a day has come, one of the legacies ambaye utaangaliwa ni kusaidia hawa jamii ya Luo Nyanza, uwarudishe kwa laini ya maendeleo, wachangie katika ujenzi wa taifa. Tumekubaliana? Ni maendeleo ama ni maandamano? Ni maendeleo ama ni maandamano? And we want to say it is very unfair, extremely unfair to the people, these great minds, these professionals, to reduce them to go to streets to throw stones and other backward things when they have the brains to contribute to national development. It is not fair. Na rais wetu, hawa watu ya Luo Nyanza, tafadhali kiongozi wetu, usiwawache nyuma. Wewe tembea hapa, tembea hapa rais wetu, uongee na hawa watu na ni wazuri. And we can tell Bwana vile uliniambia. Unajua mimi ndio niko na ile kitu ya kupima. Hii Wajaluo iko sawa sawa. Hawa watu iko sawa sawa. Hawa Wajaluo waingizwe serikali ya William Ruto ndani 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 zaidi. These are good people. Hawa waungwana ni watu wazuri, ni kutumiwa ametumiwa vibaya. These are people who can make a contribution to this country. And Your Excellency, you have a responsibility before God and before man to make sure in your 10 years you rehabilitate this community into national development and prosperity, and God will be reward you. Nikimalizia, Your Excellency, mimi ningetaka kusema hata kama mlipimia huyu mdosi wangu kura, anapenda nyinyi. Na mlimpimia, mlipima sana. Sasa nyinyi
Umesikia akitangazia watu yeye ni kijana ya Mau Mau. Ukisikia akitangazia watu kutukana Wajaluo bila anatukana na bila anatukana, hivyo ndio mzuri. Kwa sababu gani? Anakutukana akikwambia ukweli, lakini tabia yao ni hivyo. Raila alimaliza focus kuconcentrate kwa Central, ile si pale una concentrate. Kwa sababu gani? These people hate you. Mpaka mama wazee ambao wako na nywele nyeupe wanakuchukia na wanakuchukia bure. Mama wazee ambao wanatoka Central wanakuchukia, wazee wazee wanakuchukia, ambao hawajawahi tomba wanakuchukia.